Inasikitisha, inahuzunisha sana.
Kuachwa, oh, kuachwa
Ni huzuni. Oh.
Ninasikia watu wanalia kusema wameachwa. Kuna wengine wanasema wameachwa na ndugu zao, wengine wanasema wameachwa na rafiki zao. Mama, ulikuwa na mume unayempenda sana,
lakini leo haiko tena.
Ulikuwa na mtoto uliyempenda sana,
naye hivyo hivyo amekuaga.
Uliyetumainia atakuwa msaada kwako, naye hivyo hivyo
amekuacha.
Sasa unalia, unafika mpaka kaburini, unalia, unafikiria utamrudisha, lakini ameisha kuacha,
hautamrudisha.
Oh, kuachwa,
oh, kuachwa mama,
oh, kuachwa na wazazi
inahuzunisha,
kuachwa na rafiki,
kuachwa na mtoto mama, inasikitisha.
Siku yako ya kufa, ndugu na marafiki, majirani wako wote watakusindikiza,
watakusindikiza makaburini.
Mke wako na watoto wako wataona jinsi unavyozikwa, watachukua udongo na kutupa kwenye kaburi. Watasema baba kwa heri, watasema mama kwa heri,
hatutakuona tena baba, hatutakuona tena baba.
Watu waliokusindikiza, kila mtu atarudi nyumbani kwake akistarehe pamoja na jamaa yake. Utajikuta
umebaki peke yako makaburini,
hakuna mtu wa kukupa pole
rafiki.
Watoto wako watarudi waganyiwe vitu ulivyoviacha, mashamba, magari, vyote
watavichukua.
Wakati walikuzika, wengine waligusa mifukoni, waangalie usizikwe hata na shilingi 100.
Kumbe kuachwa ni huzuni. Oh, oh.
Upendo wa dunia mama unaishia pale makaburini. Hata mtu alilia sana, lakini hatakuacha tu. Hakuna wa kusema munizike na mume wangu, hakuna mtu wa kusema munizike na baba yangu.
Oh, kuachwa.
Oh, kuachwa rafiki,
Kuachwa.
Oh, kuachwa.
Kunaumiza moyo. Kuachwa.
Oh, kuachwa mama,
Kuachwa, kuachwa. Kunahuzunisha. Yo.
Kuachwa inaumiza moyo, kuachwa inasikitisha sana. Watoto wengine maibobo
sababu
Acha nikwambie ya kwamba hiyo ni kawaida, pia ni mpango wa Mungu. Ndugu yangu, Biblia inasema hivi, Mhubiri sura 3 mstari wake wa kwanza hadi ule mstari wa 8 inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kukua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Hivyo hivyo kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, ndugu yangu, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Pia kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita upo pia hivyo hivyo kuna wakati wa amani. Lakini tukifika mbinguni haya yote yatakuisha, itakuwa ni furaha. Oh, jipe moyo wewe uliyeachwa, kuna rafiki mzuri. Haleluya. Oh, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, nyamaza kimya. Mungu yupo, Mungu yupo kukusaidia, kukusaidia. Hata kama umeachwa wewe, jipe moyo, lakini Mungu yupo pale, hatakuacha mama, atakusaidia.